Serikali imesema inafanya jitihada ya kuwajengea uwezo vijana mashuleni kupitia klabu ya Mali Hai Tanzania kama njia mojawapo ya kuandaa dhidi ya vita vya ujangili, utunzaji wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wetu Mwanaidi Mkwizu anaripoti kutoka Arusha.
Akizungumza wakati maadhimisho ya miaka 30 ya klabu ya Mali Hai Tanzania, Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Bi Maimuna Tarishi amesema hatua hiyo inafuatia mafanikio yanayoonekana kupitia wanafunzi wanachama, mafanikio ambayo anasema yanapaswa kuungwa mkono sio na serikali pekee bali pia na jamii.
Kwa mtazamo huu, juhudi zinazofanywa na Mali Hai Clubs za kuhifadhi maliasili na mazingira, kwa mfano kutunza vyanzo vya maji, kupanda na kutunza na kuhifadhi miti hususani ile ya asili na kuhifadhi makazi ya wanyamapori, zinapaswa kuthaminiwa na kuenziwa na jamii nzima.
Vijana hawa wanaueleza umma wa Tanzania athari ya ujangili. Ujangili sio tu unaathiri maliasili zetu, bali pia uchumi na maisha yetu moja kwa moja.
Kwa upande wao, wanafunzi wanachama wa klabu hiyo wamesema kupitia wanachama wao wamepata uelewa wa kutosha kuhusu utunzaji wa mazingira, vita dhidi ya ujangili na mabadiliko ya tabia nchi, na kwamba tayari wanashiriki kikamilifu.
Wakati askari wako wanalinda maliasili kwenye maeneo maalum, tena ndani ya mipaka, sisi tuko kila sehemu, tokea majumbani na kwa jamii inayotuzunguka. Kazi yetu kubwa ni kuwamulika kwa jicho la uhifadhi wale wote ambao watajihusisha na matumizi mabaya ya maliasili na mazingira, maana wahalifu hawaishi kwenye mapori na misitu tu.
Katika klabu ya Mali Hai nimepata faida nyingi. Kwanza nimejifunza jinsi ya kutunza mazingira, na pili, ukitunza mazingira utapata faida nyingi. Kwanza utahifadhi wanyama na utapinga uharibifu wa mazingira.
Makubwa yaliyopewa kipaumbele katika maadhimisho haya ya miaka 30 ya klabu ya Mali Hai Tanzania ni vita dhidi ya ujangili, hifadhi ya mazingira, lakini vile vile namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, mimi ni Mwanaidi Mkwizu wa ITV.
Watoa dawa wa maduka ya dawa wametakiwa kuzingatia taratibu za kitaalamu zilizowekwa na serikali kupitia mamlaka ya chakula na dawa ili kulinda afya za watumiaji wa dawa hizo. Kutoka Iringa, mwanahabari wetu Lorian Mkumbata anaripoti zaidi.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa mamlaka ya chakula na dawa Dr. Ndomondo Sengondo katika taarifa yake iliyosomwa na mwakilishi wake Bwana Bryson Kibasa wakati wa kufunga mafunzo ya wiki 5 kwa watoa dawa wa duka la dawa muhimu 190 kutoka wilaya tatu za mkoa wa Iringa.
Wakati tukiendelea na mchakato wa kukamilisha tuwe na maduka ya dawa muhimu, tuendelea kuzingatia taratibu za maduka ya dawa baridi, kwa maana ya kwamba kumaliza mafunzo hakutupi nafasi ya kusema sasa hili ni duka la dawa muhimu kabla hatujakamilisha.
Mganga mkuu wa mkoa wa Iringa Bwana Ezekiel Mpuya amesema watoa dawa hawa pamoja na kutoa huduma hiyo pia watakuwa na majukumu mbalimbali ikiwemo kuhamasisha wanawake wajawazito kujifungulia hospitalini na kusaidia utekelezaji wa mpango wa kutoa tiba ya magonjwa ya watoto chini ya miaka 5.
Lakini pia katika mapambano dhidi ya ukimwi, hawa watoa huduma wataweza kutoa elimu pamoja na kusambaza nyenzo mbalimbali za kinga dhidi ya ukimwi. Lakini pia kuhusu huduma ya afya ya uzazi na mtoto, watoa huduma hawa wamepewa mafunzo, wataweza kutusaidia sana kuwahamasisha akina mama kuhudhuria kwenye kliniki, kuzalia kwenye vituo vyetu vya tiba na hata kutoa dawa ambazo zinawasaidia akina mama wakati wakiwa wajawazito.
Mapema akifunga mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Iringa Captain Aseri Msangi ametoa tahadhari kuhusu matumizi ya dawa zilizopitwa na wakati, akisema dawa hizo ni hatari kwa maisha na usalama wa wananchi na kwamba serikali ina mpango wa kuyafunga maduka ya dawa baridi na kuanzisha maduka ya dawa muhimu kwa lengo la kuboresha huduma.
Nne ni uuzaji holela wa dawa zilizokwisha muda wake wa matumizi na siyosajiliwa. Hali imekuwa ni tishio kubwa kwa usalama na afya za wananchi.
na kitaifa kwa ujumla.
Laurian Mkumbata, ITV, Iringa.
Mbunge wa viti maalum wa chama cha wananchi CUF mkoani Mtwara, Bibi Clara Mwatuka amesema anaunga mkono hatua ya waziri mkuu kusimamisha bomoa bomoa, huku akishauri hatua yoyote itakayofikiwa ya kuendelea na bomoa bomoa hizo izingatie ulipaji wa fidia, kuwa elimu ya hifadhi ya barabara imewafikia wananchi baada ya kujenga nyumba zao, wengine wakiwa na hati halali za kumiliki viwanja. Mwanahabari wetu Modestus Mwambe anaripoti.
Huyu wa viti maalum wa CUF mkoani Mtwara, Bibi Mwatuka Salum, Bibi Mwatuka amesema hayo wilayani Masasi baada ya kuona tukio la uwekaji alama ya X kwenye barabara kuu ingiayo wilayani humo, ambapo amesema swala hilo lisiwe la mtu tu kujenga ndani ya hifadhi ndipo abomolewe, bali mamlaka zitambue pia haki ya msingi ya kuwa mtu na malazi na hivyo kuwalipa fidia.
Walipojenga wengine wengi hawana taarifa, hawakuwa na taarifa kuambiwa kwamba hapa ninajenga ndani ya eneo la barabara. Sasa wanapoambiwa ghafla na kupitisha bomoa bomoa haraka au ghafla, kwao ni kero na ni pigo.
Baadhi ya wakazi wa wilaya Masasi ambao nyumba zao zimewekewa alama ya X wamepongeza hatua ya waziri mkuu kusimamisha bomoa bomoa, ambapo wamedai bado wanakaa kwa mashaka makubwa baada ya nyumba zao kuwekewa alama ya X na kusisitiza haja ya kulipwa fidia.
Nimeshtuka kuona mkasi. Sasa mpaka sasa hivi sielewi mimi nitaishi wapi, na mimi familia inaningojea mimi, na mimi mzazi wangu nani mume wangu amefariki, ameniachia watoto, sina hata sehemu ya kukaa.
Sasa tukiwa nyumba yetu ina hati miliki toka enzi na enzi, mara tu tumeshangazwa kukuta hili jambo ghafla. Ili tuishi kwa mazingira ya uhaki, serikali tunaiomba itusaidie malipo halisi ya nyumba yetu.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.